Basi mshukuru sana Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kila aliyokuwa mgonjwa Mwenyezi Mungu ampatie afya, waliokuwa hapa hospitalini wanatusia kwa dua inshallah, na sisi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima indal mauti, na kila mwenye matatizo ya Rabbi Mwenyezi Mungu atutatulie sote, atupe maghfira. Atwambia duniyaka allati gharatka minha zakharifuha tasiran ila njidhadhi tuzahzaha an mahalikiha bijuhdin fama asgha ilayha dhu nafadhi ajibtum limujibin linaimin dunya wa maftuni biayami ladhadhi wa muthiri lmaqami biardi qafrin ala baladin khasibin dhi radhadhi lakad muzijidat halawataha bisummin fama kalhadhi fiha min maladhi. Atuambia mwenye tabaraka, wa duniaka, na dunia yako, dunia ambayo kwamba alfania, dunia ambayo kwamba yenye kumalizika, haikai milele hii dunia. Allati ambayo kwamba gharratha, imekughuri au imekudanganya kwa starehe zake na anasa zake, mina katika hii dunia. Angalia mambo yote tunaoletewa sisi, haya madarasa, kuelezwa mambo ya tabaraka nini, ili moyo wetu usiingie katika alghafilina, usiingie katika mughafala, usipate kususua, usiingie katika hawa, usiingie katika rabbana la tuzigh qulubana zaigh ama rain kalla barrana ala qulubi. Zote ni sampuli za kususua moyo. Zakharifuha, mapambo yake katika hii dunia, starehe zake au mapambo yake katika hii dunia, tasiru huwa ila njidhadhi, zikakatika, zinabudi zitamalizika. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama hadhihi alhayatu dunya, haukuwa uhai wa dunia illa lahum, ni pumbazi tu, walaibun, na kuteza. Wa inna dara al-akhirata la hiya alhayawanu law kanu ya'lamun. Hivyo ni sampuli za aya kutueleza kwamba ulimwengu kama hunu ni utamalizika, starehe zake tunavyoona, anasa zake zote zisitughuri. Ya ayuha linsanu ma gharraka, sio birabbikal karim, jambo gani la kughuri wewe? Alladhi khalaqaka fasawaka faadalaka, mpaka mwisho aya. Jambo gani la kughuri katika ulimwengu kama huu? Yote haya ni mapito tunapita. Angalia watu waliokwenda, watu waliokuja, mitume, maswahaba, tabiina, tabi tabiina, wote wameondoka ulimwengu, wameuacha hivi ulivyo. Kisha tuambia tuzahza an mahalikiha, kalia mbali sikuangamize hii dunia, kwa sababu ad-dunya mal'unatu wa mal'unu ma fiha illa bidhikrillah. Dunia imelaniwa, imelaniwa zilizomo ndani ya dunia zote isipokuwa dhikrullah, isipokuwa mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu peke yake hana laana. Ndio tuzahzaha an mahalikiha bijuhudi, kalia mbali katika ulimwengu isikuangamize. Bijuhudin, fanya juhudi Kiswahili, kwa tabu, kwa kujitolea, kwa aina zozote, kama hivyo ambavyo kwamba watu wanaofanya wanaswali, zote katika juhudi, ni katika jihadi nafsi. Kila mtu atakapumzika, kila mtu ataka nasa, lakini kila mtu akawata mambo yake kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni katika kupigana jihadu nafsi, kuishindisha ile nafsi, ukawata mambo yote. Nakwambia tuzahza an mahalikiha bijuhudi, kalia mbali. Fama asgha ilaiha dhu nafadhi, hakuna kitu kama nini asgha, kupulukiza, yani kusikiza vizuri, kuangalia, kuipulukiza hii dunia, kuangalia tamaa zake, kuangalia pupa zake dunia, ukapulikiza mambo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kuepuka yale maangamivu ya dunia. Dhunafadhi, kwa mwenye akili. Dhunafadhi, mwenye akili ambaye kwamba ni mtu ambaye kwamba mwenye rai mzuri. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala kisha katika aya akituambia, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa kabaila litaarafu inna akramakum indallahi atqakum. Angalia Mola atuambia zote tulioumbwa sisi, mbeo mbili, mume na mke, zote litaarafu, tupate kujuana. Ni makabila haya, ni kondo aina tofauti tofauti, tupate kujuana. Inna akramakum indallahi atqakum, mtukufu wenu nyinyi wanadamu Ni yule mchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ndio katika kujiepusha na maangamivu. Ama aya zinatuambia wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Ile zina wata kuifanya, kuikurubia usikurubie, kwa sababu kila ukiikurubia ile zina ya kutia katika maangamivu, ya uvuta ule moyo wako ususuae, ughafilike na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ungie katika maangamivu. Kwa hivyo mtu mwenye dhunafadhi, mwenye rai, mwenye fikra mzuri ni mtu ambaye kwamba kujitahadhar. Tahadhar kabla al-athar, mwanadamu atakajitahadhari sana kabla athari haijampata. Utaona yote tulioamrishwa katika Qur'ani yana munasaba mzuri wetu na mbaya, iliyokatazwa kina ubaya na kile tulioamrishwa kina ubaya. Aya nyingine kisheria, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir, zote katika muhlikatu dunia, maangamivu ya kukutia katika maangamivu ya dunia na kuingia katika mughafala. Innamal khamru, tembo, wal maisiru na kamari, wal ansabu na wal azlamu na mburuga zile, rijsu min amali shaitani, hizi zote ni uchafu wa shetani. Mungu atuambia fajtanibuhu la'allakum tuflihun, mkiepuka hizi mambo haya yote ndiyo mutafaulu au mtarudi salama. Kwa nini? Akatuambia innama yuridu shaitanu an yuqiya bainakum al-adawata wal-baghdha'u fil khamri wal maisiri. Mwenyezi Mungu asema huyu shetani hutia uadui na hasira na chuki katika wale wenye kunwa tembo na kamari na mengineyo. Akituambia mwenye tabaraka, ajibtum, nimestaajabu, limujibin, kwa mwenye kujiona. Nimestaajabu sana mtu mwenye kujiona. Binaimi dunia, kwa starehe za dunia. Sema nistajabu sana huyu mtu akajiona kwa starehe dunia. Wa maftunin, yafuata starehe dunia kisha iwajionesha. Sema nimestajabu sana mtu kama huyu. Kwa nini? Wa maftunin, na hiyo dunia ina nini? Fitina ndani yake. Bi ayami ladhadhi, kwa masiku ya ladha kidogo sana. Sema nimestajabu sana kumwona mtu yopenda dunia, yopenda starehe za dunia, kupenda nini? Akapenda watoto wake kupita kiasi kuliko kumpenda Mola wake, akapenda biashara zake kuliko kumpenda Mola wake, akapenda mambo yote katika dunia, akasahau kwamba dunia ni innama amwalukum wa auladukum fitna, mali watoto ni fitina. Kwa hivyo sikutoe katika maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na mipaka yake, ukaanza kumwasi Mwenyezi Mungu. Na akasema ni ajabu, ni ayami ladhadhi, masiku ambayo kwamba yenye ladha kidogo sana. Angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumbia pepo. Ametuumbia wewe, hapa ni mahali mapito, akatumbia fi jannatin aliya, pepo iliyoko juu, la tasma'u fiha laghiya, husikii upuzi ndani ya pepo. Fiha ainun jariya, kuna mito yapita. Fiha sururun marfu'atun wa akwabun mawdhu'atun wa namariku masfufa wa zarabiyu buthutha, yani tumetandikiwa kila kitu, kila raha na starehe zimo katika jannatu. Wa muthiri almaqami, na kutanguliza almaqami mahali, bi ardhin kafrin, kwa ardhi tupu sana. Asema nastajabu sana mtu akapenda dunia na akatanguliza mahali ambapo kwamba ardhi haimei nyasi. Ardhi kafri ni ardhi ambapo kwamba haimei nyasi. Ala baladin, kwa mji khasibi, wenye mavuno, dhiradhadhi, yenye mvua ile isoisha, ile mvua pole pole, ambapo kwamba mvua ya raha sana, ni mvua ambapo kwamba hafifu, lakini haimpingi mtu kutoka wala haimpingi mtu kufanya kazi, yanyesha ikinyamaza. Akakwalika kwa mfano akasema hapa kutanguliza ardhi tupu ni kutanguliza dunia, na ardhi yenye mavuno yenye mvua ya radhadhi ni ardhi ya wapi? Ya akhira. Kwa hivyo wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndo mahali ambapo kwamba tutabakia, hakuna tena kufa, hakuna tena jambo lolote litakalo kutokea mbele yake. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia bal tuthiruna alhayata dunya. Kila siku tutasoma tukiswali witri, bali nyinyi mautanguliza uhai wa dunia, wal akhiratu khairun wa abqa. Ndio mara nyingine Mola Subhanahu wa Ta'ala asema sisi tusoma aya lakini afala taqiluna, hatusitia akilini, afala yatadabbaruna, Watu hawazingatii zote mpaka mwisho aya zimalize. Kwa hivyo ni kuzingatia aya kama hizi. Tukimaliza ya mwisho atambia lakad muzijat halawataha bisummi, imetangamana dunia ule utamu wake na sumu, imetoa sumu ndani yake. Kwa mwenye starehe za dunia, kwa mwenye anasa, kuna sumu ndani yake. Fama ambao kwamba kal hadhari, kama kutahadhari, fia ndani yake min maladhi, yani fama min maladhi, hakuna kama kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala, hakuna sumu nini? Yani wewe utainuka na raha zako, bwida utasikia mtu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, bwida utasikia mtu ampata ajali, bwida utasikia mtu ameuawa, yani utasikia jambo, yani utamu wake duniani una sumu, lakini akhira yote haya hakuna. Inshallah haya tulizungumza, Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وإلى حضرة النبي محمد المصطفى.
Sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
آمين.
Allahumma ajirna minan nar salimin wa adkhilna al-jannata aminin wa tawaffana muslimin walhiqna bis salihin waj'alna minas su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'i al-matrudin.
آمين. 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 آمين يا الله. آمين.
Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna rahmatika ya arhamar rahimin.
آمين. آمين. آمين.
Sallallahu alaihi wasallam. Ahsantum ya.